Kuna njia ukiifanya kwa ufasaha, jini atakuja na atakupa unachokitaka. Sawa sawa.
Okay.
Hiyo Surah Yasin ni sura miongoni mwa sura za katika Qur'ani ambayo tunasema ni moyo wa Qur'ani. Sawa sawa. Sasa watu wengi kwanza wanaweza kauliza, mbona kuna baadhi ya watu wengi sana wameita majini, lakini baada ya kuita majini hakuna walichofanikiwa. Cha kwanza, mimi watu wengi wananipigia simu, mbona mimi nilikaa Riyadh nikaita jini na hamna lolote. Huwa nawaambiaga, unajua jini ni kiumbe ambacho ili ukione kwanza lazima uwe msafi. Na ingawaje kuna majini yamegawanyika, kuna majini wasafi, majini machafu na nini, lakini ili waone viumbe, kwa sababu kuna katika majini kuna majini ambao akili zao sawa sawa zipo kama za kwetu, wengine machizi, wengine na nini na nini. Kwa hiyo kama unataka jini msafi akuletee mali wewe bila masharti, basi nao watakuwa msafi roho, mavazi na sehemu ambayo unaifanyia tiba na sehemu ambayo unafanyia hiyo riadha. Sawa sawa. Lakini ikitokea unamuita jini ambaye wewe anataka masharti tu kwamba utamuita na atakuga masharti yake, huyo jini hata ukivaa nguo gani anakuja. Sawa sawa. Sasa kwa vile tunatumia Qur'ani kufanyia kwa kitu au kutumia hii aya kufanyia kwa kitu, cha kwanza unatakiwa utafute chumba safi sana, chumba ambacho kipo safi safi, na maana kwamba hiyo sehemu kusiwe na harufu ya mikojo, kusiwe ni sehemu ambayo ipo rafu rafu tu. Lakini pia tafuta sehemu ambayo ipo kimya. Baada ya kutafuta hiyo sehemu ambayo ipo kimya sana, wewe unavaa nguo nyeupe. Baada ya kumaliza kuvaa hiyo nguo nyeupe, tafuta mshumaa huu mmoja.
Moja.
Baada ya kutafuta mshumaa mmoja tu, tena bahati nzuri huo mshumaa uwe mwekundu, sawa sawa. Utawasha vizuri. Baada ya kuwasha vizuri, utatafuta mswala wako. Baada ya kupata mswala ule, utakaa kitako. Na hapo kipindiko taa zote zimezimwa, una mshumaa mmoja tu na kitezo basi.
Ndio unawaka. Okay.
Ukishamaliza kufanya pale, kaa kitako sasa. Soma Surah Yasin. Mara kwanza soma kawaida, mara pili soma kawaida. Ikifika ya saba, katika kila mubini unasoma aya ya Surah Namli, wanaitaga Afriti min aljinni. Hii inazungumzwa jini Afriti min aljinni, ni jini miongoni mwa majini wakubwa sana. Mara 11 katika kila mubini unasoma. Unataka kitu gani? Kama ulimuita kwa ajili ya pesa atakupa. Kama ulimuita kwa
Wazee sikiliza, hebu ustazi hebu nyamaza kwanza, hebu nyamaza kwanza. Naona ustazi anaongea sana, anaongea anatoa maelezo. Sikilizeni wazee, sikilizeni bana. Mimi Ibrahim Siafu bana, sitokubali nione jambo ambalo na uwezo nalo kulikosoa au nione jambo ambalo ni jepesi kabisa, yani liko wazi linataka lisahihishwe kwa uwazi. Niongee kitu gani Kiswahili? Unajua mimi si mfata mzuri wa kuongea Kiswahili. Yaani mimi Siafu haiwezekani nilione jambo la kijinga ambalo linafanywa wazi wazi halafu eti nisilitie mdomo au nisiliweke sawa kwa watu. Mimi siwezi wazee. Kwa haraka haraka ukikaa jamaa anachokiongea mnaweza mkaona kama anaongea cha maana sana. Yaani kwa haraka haraka jamaa hivyo alivyokuwa anatoa maelezo, juu uchukue mshumaa, uwe safi, juu ipasue na mikojo. Yaani unaweza kusema jamaa anaongea kitu cha maana cha point ya hali ya juu, Kwa sababu Uislamu tena unataka usafi, halafu na hapo pia ukaambiwa uwe safi. Kwa haraka haraka unaweza ukaona jamaa anaongea kitu cha kweli kabisa. Hivi tumwambie huyu jamaa, hii video yangu naomba muifanye mpaka ipate. Tumuulize huyu jamaa, je, haya mafunzo anayoyatoa hapa anaweza kukitaja kitabu ambacho tutayapata mafunzo haya? Lakini je, hicho kitabu ambacho atakileta anaweza kakileta kitabu ambacho kina maandiko ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Hawa masheubwabu ambao wanachanganya mafaili hawa, umma sasa hivi umechoka uhoi, ibada hazifanyiki inavyotakiwa. Hizo ibada ambazo tumeletewa hatuzifanyi inavyotakiwa. Huyu still bado anaendelea watu kuwapa upumbavu ambao haupo katika kitabu chochote. Mwambieni huyu jamaa kapiga kanzu vizuri, kapiga kofia yake, Masha Allah, anaongea kwa utulivu. Kama ndo huna akili vizuri, unaweza ukasema huyu jamaa yuko sawa sawa kwa vile amevaa kanzu. Je, huyu jamaa anaweza akakileta kitabu hicho kitabu ndani yake kukawa kuna kauli ya mtume au haya mafundisho anayoyatoa na huu utaratibu wa kwamba uje uchukue mshumaa mwekundu, sijui uwe safi, usijui uvae rangi gani? Upumbavu mtupu, subhanallah. Sasa tunaambiwa vipi baada ya a'udhu billahi Minash shaitani rajim, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo mtume amekuja nayo yachukueni, yale ambayo mtume ameyafundisha yachukueni, yafanyieni kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na mtume alotukataza tukatazike. Huyu Shehe Ubwabwa mwambieni anaweza akatuletea hayo maandiko yake, hayo mafundisho yanayoyatoa hapa sasa hivi ya kuwafanya watu wazungumze na majini. Kayapata wapi mafundisho haya? Kutoka kitabu cha nani? Sisi mtume wetu tunaotakiwa tufate sheria, sio Nabii Suleiman. Asija akaniletea story hapa za kusema Nabii Suleiman alikuwa anawatuma majini anawapeleka. Nabii Suleiman asija akamfananisha na mambo yake ya ajabu huyu. Mimi nimechoka jamani. Hivi mnapenda nyie kila siku mimi kuongea hapa mtandaoni? Kila siku nipige kelele. Na mimi nataka nipumzike. Angalau nikae japo siku 4 sijatuma kitu. Lakini nikiingia mtandaoni kuna chafuliwa, kuna chafuka jamani. Huyu mafundisho katoa wapi? Huu utaratibu anaotoa yeye wa kijinga umetoka kitabu gani? Kwani huyu hajui kwamba Uislamu una makatazo makali kabisa katika kutumia majini? Uislamu unakataza vikali kutumia majini kwa kazi yoyote, iwe biashara, iwe tiba au kupata mafanikio yoyote ya haya maisha. Hili jambo ni la kishirikina na ni mlango wa kumshirikisha Allah Subhana, kwa sababu yapo maandiko ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutumia majini kumsaidia katika kazi zake wala kufanikisha jambo lolote. Mtume alikuwa anamtegemea Allah, na ndio maana hata sisi tunaambiwa waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yoyote ambaye anamtegemea Allah anamtosha. Sasa kama kulikuwa kuna nafasi ya kuwategemea majini, Mungu asingeshusha hii aya moja kwa moja. Anayemtegemea Allah anamtosha. Watu wanatakiwa wakae na Mungu, walie misikitini, kwenye masajida huko, wakae kila sehemu, wamwambie Mungu kila kitu ambacho anakitaka. Huyu leo hii anakuja kutoa taratibu sisi tuwafuate majini. Kwa masomo gani? Kwa utaratibu upi? Mbona hivi? Hii ni dalili ya kwamba kutumia majini si njia halali, ikiwa mtume yeye hakuwahi kufanya. Hiyo ndo dalili ya kwamba kutumia majini sio njia halali, wala sio sunna, na wala sio njia ya mafanikio ya kweli. Kuna wangapi walijiingiza katika mambo haya, sasa hivi wanajuta, wanakufa tu, wanauliwa tu, wengine huko wanapotea huko. Mtu anataka waganga na mbona ukitaka kufanikiwa mchukue mwanao, hatimaye mtoto wake amekuwa zuzu zombi. Nani asojua haya jamani? Mashehe ambao tunatakiwa tuwasikilizwe, watufundishe vizuri kuhusiana na sunna ya mtume na mwenendo wa Allah subhana na mtume wake, hawa ndio wanatupeleka katika uchafu. Tuende wapi? Haya sasa, katika Suratul Jini ya 6, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah aliposema wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa, na hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa binadamu waliokuwa wakitafuta hifadhi kwa majini, na hivyo waliwazidishia ujeuri. Majini hao walizidi ujeuri, manake majini hawana faida, hawana mafanikio ya kheri. Hiyo aya manake ndio inaonesha madhara ya kushirikiana na majini. Badala ya kusaidiwa, wanadamu hujikuta wamefungwa na kudhalilishwa zaidi. Jini hana kheri, na akikwambia jambo atakufanyia, basi kuna shari uifanye ndo akufanyie. Ipo hadithi ile, man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, yoyote yule ambaye atakayemfuata mpiga ramli, kuhani. Lakini pia nani mtume anatuambia ukimfuata mganga ukamuamini juu anayoyasema, hata kama mganga kuna mambo atayasema atapatia, kwa sababu waganga wanatumia majini na wapo majini ambao wanafata taarifa. Majini kama mashushushu tu, wanaambiwa waende sehemu fulani wakachunguze, wakiliona jambo fulani ndio wanarudi kwa mganga. Lakini mtume kasema hata kwamba huyo mganga atakuwa akasema kweli, huyo kishakufuru mtu huyo anokwenda kwa mganga. Utaendaje kwa mganga ndugu yangu kwenda kuyachunguza mambo? Itafikia hatua sasa utakwenda kufanya vitu ambavyo Allah havitaki. Na kwa nini ukitaka kumuomba Mungu kamwombe Mungu kwa mganga? Kwani Mungu anaombwa kule? Mbona hivi wazee? Haya sasa, nyie mnajua kwa nini kutumia majini ni haramu? Kwa sababu la kwanza, unakuwa unawapa majini nafasi ya kukuongoza. Watakuongoza majini sasa baada ya kupata mwongozo kutoka kwa Allah na mtume, watakuongoza hawa majini kinyume na Uislamu. Letee hichi, fanya hivi, Ijumaa mosi fanya vile, vaa nguo rangi fulani, Ijumaa usivae. Yani upofu mtupu ya kwamba eti uvae nguo nyeupe siku ya Alhamisi, Ijumaa ufanye. Sisi tumeambiwa tuvae nguo ambayo inatustiri basi, ambayo haitoki kinyume na nje ya mipaka. Haya sasa, jambo la pili, wewe unakubali kufanya mambo asiyo ya Kiislamu kwa kisingizio cha msaada. Unaenda kwa mganga unaambiwa hapa haramu, lakini ndio ufanye. Wewe ni makaburini, sio ufanye mambo gani, sio ukamchukue mtu gani, sio umbake nani, sio umfanye nani, eti pate usuluhishe lile kesi yako. Hilo mtihani ndugu zangu huo. Utafanya vitendo vibaya kinyume na Uislamu wako, ndio hiyo haramu sasa kumfuata jini. Sasa haya, jambo jingine la mwisho, unakaribisha madhara ya kidunia na ya kiroho. Maanake duniani mtihani, utapata matatizo. Kuna watu wanapoteza tu wazazi wao sasa hivi, kuna mtu anapoteza mtoto wake bila tatizo, bila yani mtoto anakufilia mbali, kumbe tayari jini kishafanya mambo yake ya ovyo. Umembotoka Farauna, anachukuliwa mtoto wako, anachukuliwa mamako. Hayo ni madhara ya wapi hayo? Ya duniani. Lakini pia ya roho, imani inabadilika, hushuka. Wewe utakuwa huna imani ya kumwabudu Mungu tena, wewe utakuwa akili yako kwa mashetani tu wewe. Haya, unapoteza baraka ya Allah na kuingia katika shirki kubwa, nalo ndo dhambi kubwa ambalo la mwisho hilo. Utapata dhambi kwa sababu Allah Subhanahu hamsamea anemshirikisha. Hawa mashehe ubwabu akaeni nao muambie ukweli, msiwaangalie tu, dunia fupi. Mimi mwenyewe sijui hata lini nakufa. Wazee, mtegemeni Allah popote mtakapokuwa. Wazee, wanaume ambao hamjaoa, mnanunua hii dawa, mnanipa mashaka, mnanipa shida. Hii dawa mimi naiuza kwa ajili ya wanaume ambao watu wazima ambao tayari washaoa, wana changamoto, hawaheshimiwi katika majumba yao, ijapokuwa wana pesa. Wewe kijana usitumie dawa hii kwa sababu mtoto wa watu atakuganda sana, na mimi nishayaona haya. Baba zangu mliokuwa mshaoa, mna pesa, mna maisha mazuri, lakini wanawake wanalalamika huko. Nunueni hii, wallahi wabillahi watallahi, siapi uongo. Nunueni hii, itawapa heshima. Kama umepiga punyeto, hii ndo suluhisho lako, hii ndo suluhisho lako. Kama umepiga punyeto, umejichua, chukua hii. Leo nipo, kesho kutwa mimi Allah ataichukua roho yangu, au leo hivi tunavyozungumza Mungu atachukua roho yangu, utakuwa huijui pa kuipata hii. Kitakachofanyika hapo, utakwenda kununua madawa hospitali, atakuchanganya. Mikongo sio dawa, mikongo ni booster, inakuumiza katika misuli yako. Hii dawa ni ya asili, imechanganywa mchanganyo wa asali. Mmekiona hicho kichupa kilivyo? Hicho kichupa kidogo, lakini kina habari kubwa ndugu zangu. Nunua wewe leo, utawaleta wenzio. Hii dawa utaniletea watu wengine. Hey, mmemwona wewe rafiki yangu komenti yake hiyo? Huyu ananiambia sasa hivi mkewe anarizika tena na tena, kanipa nguvu. Hiyo komenti yake imenipa nguvu, nimemuuzia huyo, analeta wateja wenziwe sasa hivi. Pesa sio dili sana katika maisha ya ndoa. Ndoa heshima yake ni kulikamilisha tendo. Vijana, nipigie simu 0618 22 33 97. Dawa hiyo naiuza mimi tu Zanzibari hapa, hiyo naiuza mimi tu, ndo wakala, hakuna mwingine, asikudanganye mtu. Si tumeelewana vizuri? Msifuatilie video za ujamaa, atakupotezeni, atakupelekeni katika makosa makubwa ya ushirikina na uchawi. Sasa kama mali, kama mganga, kama jini analeta utajiri, si angekuwa yeye huyu? Hebu muangalie katika hali ya kawaida, ana pesa huyo, sio kawaida tu huyo? Au umebabaika na hiyo mirangi ya kanzu aliovaa? Kawaida tu. Usikute pengine gari anayotumia hata haieleweki, nyumba anayokaa pengine tafrani tu inafanana na hii ya kwetu, mbovu tu, matobo kibao. Usiwachanganye watu bana, maisha mafupi haya. Mwenye kufundisha watu kutumia majini ni mhalifu, na huyo ni mwalimu wa shirki. Hutakiwi kumtazama wala kumsikiliza wala kumtetea kwa jambo lolote. Mfuasi wa Mtume Muhammad anatakiwa kusimama na haki bila ya kuyumba. Fata msimamo wa mtume wako. Mtume wako hajayatumia majini, wewe unatumia majini gani? Kama majini dili angetumia Mtume Muhammad ambaye sisi ndio tumeambiwa tumfuate, ndio kigezo. Sisi tumeambiwa kwamba mtume ndio kigezo. Mtume hajatumia majini wazee, tusidanganyane. Tena anaongea kwa kutulia, kama ukimuona hivi mtu wa maana, mshenzi tu kumbe na muhuni, chawi mmoja huyo. Mimi simuogopi. Sasa fisheni video yangu. Mimi la siogopi sasa majini sasa kwa taarifa yake. Na akitaka jina la mamangu Bi Zuleikha achukue hilo hapo. Mimi mwenyewe Ibrahim bin Bardizba achukue jina hilo hapo. Afu anroge, afu anione kama sitokuja kesho kutwa kurekodi tena hapa.
Chumba ambacho kipo safi. Safi na maana kwamba hiyo sehemu kusio na